Bwana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii usiku huu?
Ya, bwana, nimekiona na kama ambavyo Waswahili wamekuwa wakisema hayawi hayawi na hatimaye yamekuwa bwana.
Ndio. Yamekuwa.
Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho kimsingi kila mtu alikuwa akisubiria, walikuwa wanataka kukiona na this time tumeweza kutokea usiku huu, kimeweza kuhappen kwenye hiki kipande cha Konde Gang, nilikuwa namaanisha nyumbani kwa Harmonize bwana.
Ndio. Au wanapenda kupaita Konde Village watu wengine.
Ya.
Bana, hapo katikati tumeweza kushuhudia vitu vingi, mbilinge mbilinge za hapa na pale, lakini kwa hichi ambacho kimeweza kuhappen usiku huu kinaonyesha kwamba amani ipo, lakini pia Kajala ameingia kazini rasmi sasa kama CEO, lakini pia kama moja kati ya mameneja wa Harmonize.
Ya, kupitia kwenye taarifa ambayo kimsingi iliweza kutoka mapema sana, ambayo ilikuwa ikisema kwamba mwanadada na mrembo pia mwigizaji Kajala Frida kwamba sasa ni mkurugenzi lakini pia ni meneja wa msanii Harmonize.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo yaliweza kubainishwa mapema na moja ya mameneja wa Harmonize ambaye anafahamika kama Chopa TZ ya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Ndio. Ndio. Chopa, yeah. Wa Insta, yeah.
Sasa kupitia kwenye ule ukurasa wake wa Instagram, Chopa huyo mwenyewe ambaye ni mmoja wa mameneja wa Harmonize kupitia kwenye ule ukurasa wake aliweza kuandika kwamba allow me to welcome in management team new CEO and manager Kajala Frida.
Ndio. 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 Yeah. Amemkaribisha
I'm excited to work with you Shem.
Sawa. Ndio.
Akiwa na maana ya kumkaribisha lakini pia ana furaha kumuona Kajala kufanya naye kazi.
Kumkaribisha. Kufanya naye kazi. Akampa na cheo cha ushemeji sasa kwamba tayari mambo yashakuwa.
Lakini pia kupitia ile posti tuliweza kuona Harmonize pia alishusha comment yake kupitia kwenye hiyo posti akiweka maneno ambayo alikuwa akisomeka big team big dream, huku Kajala naye akiachia emoji za moto kuonesha na kunyosha mikono juu kuonesha kwamba ame appreciate kile kitu ambacho kimeweza kufanya.
Yeah. Kwenye hiyo post ya Chopa sasa. Sawa. Ame appreciate kile kitu ambacho kimeweza kufanyika
Sasa kupitia hicho ambacho kimeweza kufanyika mapema leo, tunaona tena kuna tukio jingine ambalo limeweza kuruka live usiku huu likiwaonesha watu hao wakiwa pamoja.
usiku huu. Yeah.
Sijui kuna nini bwana, unaweza ukatusogeza na story ambayo iko hapo.
Sawa, za ndani sasa kama ambavyo umeweza kutusogeza hapo Kajala ambavyo anakuwa Chopa yuko excited kufanya kazi na Kajala, lakini Kajala pia kitendo cha kuweka emoji za fire pia yuko excited kufanya kazi na timu nzima ya Konde Music Worldwide kwa maana ya Chopa, lakini pia kuna meneja Mjerumani 255 ambaye hivi karibuni ilisemekana Harmonize amemfukuza, lakini sio kweli, bado yupo.
Yeah, ndio. Ndio.
Lakini pia kuna moja kati ya stakeholder ambao wakubwa wa muziki ambaye tunamfahamu kama Jembe ni Jembe au wengi wanamfahamu kama Sebastian Ndege. Ni mmoja kati ya watu ambao wamekitumikia vizuri kiwanda cha muziki wa Bongo Flava.
Yeah, ndio. Yeah, kabisa.
Tunategemea kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wataweza kucope up vizuri na maisha ya Kajala na vitu fulani vitaendelea. In case you don't know, mtazamaji wetu, Sebastian Ndege huyu ndiye mtu ambaye alishirikiana na Ruge Mutahaba enzi hizo kuweza kuanzisha THT.
Ndio. Yeah, ndio.
Akina Barnaba, akina Lina wametokea pale THT.
Ndio.
Lakini tunafahamu Sebastian Ndege pia ni mmoja kati ya watu ambao alishawahi kuwa watangazaji wa Clouds, alikuwa anaendesha kipindi cha Njia Panda enzi hizo.
Yeah, ndio.
Ameweza kusolve matatizo ya watu wengi.
Yeah, kabisa.
Sebastian Ndege huyo ndo anamiliki Jembe FM ambayo inapatikana kule Mwanza.
Mwanza, yeah.
Anamiliki Jembe Beach Resort, anamiliki Ndege Insurance, na ni moja kati ya makampuni ambayo yamekuwa yanadili na masuala ya insurance na vitu fulani kama hizo. Ni moja kati ya watu ambao, lakini profession yake pia ni daktari.
Yeah, ndio. Daktari, yeah.
Unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya watu ambao anaipenda sana Bongo Flava na aliamua kuwekeza pesa nyingi na akili yake kubwa kwa ajili ya kumweka Harmonize kwenye ile piki aliyopo. Kwa hiyo tunategemea kutakuwepo kuna chemistry nzuri kati ya Kajala pamoja na uongozi wa Harmonize, na kinachoendelea usiku ni PARTY moja la kukata na shoka la kumkaribisha Kajala bana.
Yeah, ndio. Yeah, kiukweli kwa kinachoendelea kimsingi tunasema kinaweza kutoa matumaini, lakini pia direction ya wapi sasa timu nzima ya Konde Gang inaelekea.
Ndio. Ndio. Inaelekea.
Kwa sababu imesheheni pia watu ambao ni mashuhuri, lakini watu ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri kama ambavyo wameweza kutusogeza na baadhi ya kazi ambazo wameweza kupitia management nzima ya mzee mzima Harmonize.
Ndio. Ndio.
Na kwa sasa kama ambacho kinaendelea ku happen this time hapa usiku kinahusiana na swala la kumkaribisha Kajala katika timu nzima ya Konde Gang, ikiwa na maana ya management team.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Wameamua kufanya PARTY ya kuweza kumsogeza pia Kajala, lakini kumpongeza na kumkaribisha kama ambavyo tunafahamu, japokuwa haijawekwa wazi na ni PARTY ambayo inapigwa kwa siri.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi tumeweza kujipenyeza kwa ajili ya kupata taarifa kusogezea msikilizaji na mtazamaji.
Na kumchambulia msikilizaji na mtazamaji wetu.
Kwa hiyo ambacho kinaendelea ku happen this time ni matokeo ya kile ambacho Harmonize tunafahamu alikuwa amekianzisha muda mrefu, kama ambavyo tulikuwa tukikusogeza na taarifa toka siku ya kwanza mpaka leo kwamba Harmonize alikuwa katika ugomvi kidogo na bibi mama wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeona ameendelea kupambana mpaka this time around ameweza kukamilisha kile ambacho alikuwa anakitafuta.
Amepambania penzi tunaweza tukasema. Anakidhamiria tunaweza tukasema.
Japokuwa mara ya kwanza watu wengi waliona ni ngumu, watu wengi waliona kwamba haitowezekana, lakini kwa Harmonize haikuwahi kumkatisha tamaa.
Ndio. Ndio.
Aliendelea kupambana huku akiamini kile ambacho anakipambania iko siku kitakuja kuwa.
Ndio.
Ndio tumeweza kukiona this time, na ndo ambacho matokeo yake yanaendelea kuhappen usiku huu wa leo.
Atafanikiwa. By the way, shout nyingi ziende kwa Harmonize, mmoja kati ya watu ambao wameweza kupambana, mmoja kati ya watu ambao wameweza, tunaweza kusema yani ametumia ile nguvu nyingi, ametumia pesa nyingi, ametumia akili nyingi kuweza kuhakikisha mpaka yule mwanamke ambaye anamuita mwanamke wa maisha yake, mwanamke ambaye anahisi kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mtu ambaye ameweza kumpangia, mpaka ameweza kumrudisha ndani ya mikono yake.
Yeah.
Tunakumbuka siku za nyuma Harmonize amefanya vitu vingi, watu wengi walidhani kwamba ni kiki, labda anatafuta kiki ya kumfanya yeye aendelee kutrend, na wengine walisema kwamba ni kiki ya kutaka kuizima 4.
Yeah, ndio.
Tunajua ni ile extended playlist au EP ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo ilitoka siku ya tarehe 11 ya April ya mwaka 2022. Watu walijua anataka kuizima 4, lakini haijazimwa, wala alikuwa lengo lake kuizima 4 ilikuwa ni kwa ajili ya kuonesha mapenzi kwa mwanamke ambaye anayapenda.
Yeah, ndio.
Unahisi kitu chochote ambacho amekifanya Harmonize from A to Z mpaka kumrudisha Kajala, unahisi kuna kitu ambacho yani kuna namna ambavyo ameweza kuyabadilisha mawazo ya Kajala au Kajala kuweza na yeye kurudi nyuma na kusema kwamba huyu huenda ndiye mwanaume wa maisha yangu?
Yeah, kwa jinsi ambavyo Harmonize alikuwa akipambana from A to Z, kama ambavyo tulikuwa tunamsogeza msikilizaji na taarifa zote ambazo zilikuwa zikihappen.
Ndio. Ndio, ndio.
Ni vitu ambavyo kimsingi pia vimeweza kumvutia, lakini pia vimechangia kwa kiasi kikubwa kwa mwanadada Kajala kuweza kurejea tena.
Ndio. Yeah.
Kupitia kwenye posti ambazo amekuwa akiziposti Harmonize huko siku za nyuma, akionyesha mazawadi, akionyesha ku apologize, lakini akisindikiza na caption nzuri nzuri, lakini pia mazawadi ambayo amekuwa akiyaleta.
Ndio. Ndio.
Watu wengi sana kwenye comment section walikuwa wakiona kama mwanadada Kajala ameangukia kwenye bahati nzuri, kwamba mganga wake ni mganga ambaye anafanya kazi kweli kweli, yupo kazini.
Ndio, ndio. Sio tapeli.
Yeah, kwa hiyo kile kitendo cha zile zawadi nini na zile comment ambazo watu walikuwa wakiziweka na kuzichukua kuzipeleka kwa Kajala, basi nafikiri ni vitu ambavyo vimeweza kumvutia sana.
Ndio, ndio.
Lakini pia kitu kingine ni issue ya Harmonize kufanyia kazi ndoto za Kajala.
Ndio.
Ni moja kati ya vitu ambavyo nafikiri vimechangia kiasi kikubwa kuweza kumvuta mwanadada Kajala na kumrudisha tena kwa Harmonize.
Ndio, ndio. Vimechagiza. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Big up na shout out nyingi ziende kwa Harmonize kwa kile kitu ambacho amekifanya, na
Ndio. Ni kitu kikubwa.
kwamba kwa sasa ameonekana kuwa kama mfano. Kuna ule msemo ambao watu wengi walikuwa wanasema au wanawake wao wanasema pindi ambapo wanatendwa kwamba wanaume wote ni kama mbwa au wanaume wote wanafanana, lakini this time around mzee mzima Harmonize ameweza kuturudishia heshima, lakini pia kutuheshimisha sisi masingle fathers wanasema.
Ndio. Ndio, ndio. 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 Wasingeweza zote. Bana, mtazamaji wetu endelea kukaa karibu na sisi. Huo ulikuwa ni uchambuzi wa hichi ambacho kinaendelea siku hii kikimhusu Kajala pamoja na Harmonize, na baadaye tutazidi kusogeza na kila kitu ambacho unastahili kukipata. Sasa tulali kwa ajili ya mtazamaji wetu.
Yeah, kabisa.
Inabidi tumsogezee na kile kitu ambacho amekuwa akideserve kukipata. Na mwishoni mwa video hii usisahau kutokea kwenye comment yako kwenye comment section. Bana, I got no more to say. Endelea kubaki na sisi. Boom shakala.